Of course, moja ya taarifa mbaya ambayo imeripotiwa siku ya leo ni pamoja na hii ambayo inamhusu aliyekuwa msanii kizazi kipya HAITHAM, ambapo amefariki dunia katika hospitali ya rufaa Temeke jijini Dar es Salaam. BNB ambaye ni rafiki wa mume wa marehemu amethibitisha hili kuwa HAITHAM ni kweli amefariki dunia hospitalini hapo. Katika mahojiano ya waandishi wa habari, Brighton anayefahamika kama Boshen ambaye ni mume wa marehemu alisema hali ya HAITHAM ilibadilika ghafla siku 7 zilizopita akisumbuliwa na upumuaji ambapo ilianza kama homa ya kawaida, lakini baada ya muda mfupi HAITHAM alikosa pumzi na hadi kuwekewa mashine na kuchoma sindano za kila siku ambazo zinagharimu shilingi 700,000. Siku mbili zilizopita, Boshen aliambatisha picha yenye ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na nukuu, "Napenda kuwajulisha kwamba mke wangu HAITHAM KIM yupo katika hali mbaya sana ya kiugonjwa. Afya yake imezorota na tunahangaika sana. Tunaomba pamoja tumuombee. Maombi yenu ni muhimu sana kipindi hiki na msaada wenu wakati huu mgumu. Ugonjwa wake umetuletea changamoto kubwa kihisia na kifedha kwa familia yetu. Tunafanya kila tuwezalo kumhudumia vyema, lakini gharama za matibabu ni kubwa sana. Iwapo kuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa msaada wowote wa kifedha ama kivingine, inaweza kawa ni jambo jema na likawa ni shukrani kubwa sana." Na aliacha namba za simu hapo. Tafadhali msiache kumwombea mke wangu na kumkumbuka kwa hisia njema. Upendo wa msaada wenu ni muhimu sana na tunashukuru kwa msaada. Tuko hapa na mdau wa muziki atueleze anamjua vipi HAITHAM. Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema. Sasa umeniuliza hapa swali, namjua vipi HAITHAM KIM? Kwanza kabisa nikiri waziwazi kwamba kifo cha msanii wa kizazi kipya HAITHAM KIM kimenigusa kwa namna kubwa sana. HAITHAM KIM mimi nimemfahamu miaka 4 iliyopita. I mean nimemfahamu mwaka 2019. Nimemfahamu kupitia msanii ambaye anaitwa Young Lunya Mbuzi. Kipindi hicho nadhani kulikuwa kuna ile corona lockdown nini na vitu kama hivyo. HAITHAM KIM pamoja na Young Lunya walitoa ngoma moja inakwenda kwa jina la Utamu. Kwa hiyo Young Lunya alivyoiposti ile ngoma kwenye Instagram yake na akamtagi HAITHAM KIM, ndo kipindi ambacho mimi nikamjua HAITHAM KIM. Nikaisikiliza ngoma kwa kipindi kile, of course ilikuwa ni ngoma moja nzuri sana na nilifurahia sana. Na baada ya kuifurahia ndo nikawa mshabiki wa HAITHAM KIM. HAITHAM KIM ni mwanamke ambaye anapenda urembo sana. Ni mwanamke mrembo sana, ni mwanamke ambaye hana skendo skendo. Unajua watu wengi wanadai kwamba huyu HAITHAM KIM labda amekuwa maarufu baada ya kifo chake. Kwangu mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu HAITHAM KIM mimi nimeanza kumfahamu miaka 4 iliyopita. HAITHAM KIM si mtu ambaye anapenda makiki makiki. HAITHAM KIM si mtu mwenye skendo skendo, si mtu mwenye tetesi mbaya mbaya. Kwa hiyo HAITHAM KIM ni mtu ambaye amenyooka. HAITHAM KIM ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya kisanii. HAITHAM KIM of course alikuwa na mume wake. Umeona, kwa alikuwa ni mama wa familia, ni mke. Kwa HAITHAM KIM alikuwa ni, tunaweza tukasema, tunaweza tukampa jina real definition of wife, kwa sababu alikuwa na mtoto na mume. Na mtu ukiwa na mtoto una mume huwezi kukesha kwenye mitandao unatukanana na watu na vitu kama hivyo. Promotion yake ya muziki ilikuwa ni ya kawaida sana, si ya kutumia makiki, si ya nini, ilikuwa ni ya kawaida sana ambayo mtu yoyote yule ambaye anaweza akamsikiliza kutokana na promotion.
Ndio.
Unajua kuna wasanii wengine wanafanya promotion ya muziki yao, wanatukana matusi ama wanaweka nini kiki, yani ni vitu ambavyo kidogo huwa vinakuwa na taharuki kidogo, sijui unanielewa.
Naam.
HAITHAM KIM ana nyimbo nyingi sana na ameshirikiana na wasanii wengi sana. HAITHAM KIM ashaimshirikisha Wema Sepetu, sio unanielewa?
Naam.
Nyimbo yake ya zamani kidogo nilivyomfuatilia niliona HAITHAM KIM alimshirikisha Wema Sepetu. HAITHAM KIM kuna nyimbo kamshirikisha Dayo, kuna nyimbo ambayo amemshirikisha Abdukiba, kuna nyimbo ambayo amemshirikisha Kontawa, ndio hapo, kuna nyimbo ambayo amemshirikisha Lody Music, kuna nyimbo ambayo amemshirikisha nani, amemshirikisha huyu Young Lunya.
Road Music.
Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa na mpangilio mzuri wa kazi zake.
Hakuwa labda ni mtu wa makiki, labda nimefanya kazi na Abdukiba nifanye hivi, au nimefanya kazi na Wema Sepetu ndo ni promote hivi, ama nitumie makiki haya watu wanizingatie. Hapana, alikuwa anaishi kwenye miko ile ya tuseme miko ile ya maadili mazuri.
Ndio.
Na of course HAITHAM KIM ni Muislamu mzuri kabisa. Ndio maana baada ya mazishi yake mwili wake umepelekwa msikitini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kifo cha HAITHAM KIM najua kimewagusa watu wengi sana, na nimepitia pitia kwenye mitandao ya kijamii nimeona mastaa wengi pamoja na wanamuziki wamepost na wameonyesha jinsi gani walivyoguswa. Sijui unanielewa.
Naam.
Na nyimbo yake ya mwisho HAITHAM KIM inaitwa Dubai. Wakati tulikuwa tunasikia ile misemo ya Habibi come to Dubai, lakini HAITHAM KIM ameweza kubadilisha hiyo sentensi kuwa nyimbo. Imagine, ni mtu ambaye alikuwa na kipaji, ni mtu ambaye alikuwa anatumia nguvu zake nyingi kwenye creative kuliko kupiga madomodomo, kuliko kupiga makiki. Kwa hiyo HAITHAM KIM mimi naweza nikasema ni mtu ambaye amenifundisha vitu vingi mpaka sasa. HAITHAM KIM naweza nikajivunia uwepo wake kipindi yuko hai, kutokana na hizo sababu ambazo nimezitaja hapo.
Okay.
Sijui unanielewa.
Naam.
Nikija hapa HAITHAM KIM bwana, kweli tulipata taarifa kwamba yuko ICU. Manake ni sehemu ambayo hawezi kupumua yeye mwenyewe, anapumulia mashine, na of course aliposti mume wake, na hapa nimeona umenukuu ile posti ambayo aliposti mume wake. Baadhi ya wasanii walijaribu kuliposti ile posti, kuna wengine ni kama walikuwa wanapotezea. Umeona? Naweza nikasema kuna baadhi ya watu ambao walichangia, kuna wengine pia hawakuchangia, lakini saizi utaona kwamba kuna watu wengi ni kama wamegusa, yani waliona kama hii kama kitu cha kawaida, lakini sasa ndo wanaanza kuona kwamba kuna kitu kilikuwa kinahitajika. Kuna kitu muhimu ambacho kilikuwa kinahitajika, kuna mchango wa muhimu ulikuwa unahitajika kipindi HAITHAM KIM yupo ICU. Kwa hiyo ni kweli fedha ambazo umezitaja hapa ni fedha nyingi sana kwa siku, kama hususan kwa familia ambazo ni za kawaida. Maanake kwa siku kama 700,000, siku mbili milioni 1.5, pamoja kuna gharama zingine zingine. Kwa hiyo unaweza kujikuta unatumia hela nyingi sana, na kama familia yako ni kipato chake ni cha chini sana, au ni tuseme kipato ni cha kawaida, inakuwa ni changamoto kidogo kumudu hizo gharama. Kuna watu wengine 700,000 hiyo ni mshahara wake wa mwezi, pengine mwingine mshahara wake wa mwezi ikawa ni 500,000. Imagine unalipwa 500,000 kwa mwezi, yani unafanya kazi mwezi mzima, hapo plus nauli plus nini plus nini, alafu unakuja kupata tatizo ambalo inabidi ucontribute ama uchangie 700,000 kwa siku. Inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo watu wengi huwa tunashindwa kumudu hizo gharama, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni wape pole ndugu jamaa, marafiki wa HAITHAM KIM na wengine wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu. Nadhani kufikia hapa mimi sina la zaidi la kumzungumzia HAITHAM KIM. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Okay.
Amina.
Amina. Na huyo ni mmoja kati ya watu ambao wamemzungumzia HAITHAM KIM vizuri kabisa, na nikikuletea taarifa hii kutoka Dollars TV, ni mimi mtangazaji wako Jofather.